SheikhBakri AbediKaluta, yeye atuelezee una maelezo gani juu ya kuthibitisha kwamba mtu huyu kweli atakuja na atakuja namna gani?
Nashukuru sana. Habari ya kuja Isa mara ya pili tumezipata hizi habari kwa kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unapostafakari kwa undani sana hizi kauli zake utagundua wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea Isa wa namna gani. Kwa mfano ndani ya Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum, mtakuwaje atapokushukieni mwana wa Mariamu naye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi. Sasa hii imamu wenu atakayetokana nanyi inathibitisha wazi kabisa kwamba huyo Isa bin Maryam atakayekuja atakuwa ni Muislamu atakayetokana na Waislamu na sio yule ambaye alituma kwa wana wa Israeli ambaye Qur'ani tukufu ilimsema kwamba alikuwa ni rasulan ila bani Israili, bali huyo atakuwa ni mtu atakayetokana na Waislamu wenyewe, na Qur'ani tukufu inaungana mkono na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa haendi kinyume ishara yote iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema walamma dhuriba ibn Maryam mathal idha qaumuka minhu yasiddun. Mwenyezi Mungu anasema na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano ndipo watu wako wanaupigia kelele. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam atakayekuja atatajwa kwa namna mfano, sio yule yule, na watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapiga kelele sana, na ndivyo ilivyotokea kwa hakika. Hadhrat Ahmad alayhi salam alipotangazia ulimwengu kwamba yeye ndio Isa bin Maryam wa mfano, walipiga sana kelele, hasa Waislamu zaidi kuliko watu wengine.